Asante sana Mr. Speaker, Bunge la Mwananchi Jacaranda na Kenya mzima na dunia mzima kwa kunipatia fursa. Kwa saa hii Mr. Speaker, tunaomboleza. Tunaomboleza. Unajua tunaomboleza nani? Mr. Speaker kuja. Unajua tunaomboleza nani? Tunaomboleza bodyguard ya baba. Sasa hiyo hatutaki kuongea mambo mingi. Sasa tunaomboleza, hata sasa machozi, naweza lia machozi sasa hivi. Manake baba amelinda baba miaka 30 something na baba pia ametutetea, ndio manake usiku wa manane anaweza ongea hivi saa hii, usiku wa manane anaweza bweka juu ya baba.
Ne Job. Job. Ne. Ne. Ketma password.
Na yeye pia alikuwa na baba hapa na hapa. Tunaomboleza huyo George Oduor. Baba, nitakutumia swala za rambirambi. Pole za rambirambi.
Wewe nyamazeni bwana, usiku wa manane ongea. Ongea usiku wa manane.
Nitakutumia pole za rambirambi. Hiyo kama usiku wa manane, ile kitu nitakuwa nayo hata ile kidogo tatuma ili George Oduor azikwe na amani na upendo na umoja. Na kuna mtu ananinyanyasa
Salasya.
na hajaninyanyasa sana.
Salasya.
Salasya, kila mara nikienda mahali naambiwa ati nishakutana wewe umenipea kitu. Ni kitu gani mnipea na nangoja nipee kitu? Salasya, usiwache niongee kila siku tafadhali ama.
Ndio Salasya iliisha. Una content bwana. Jameni.
Salasya, nimekupea last warning mimi mako usiku wa manane. Mambo ya kusema ati mimi ni mlevi unatumiwa na makatel. Au makatel wako karibu na wewe. Au makatel wako karibu na wewe. Sasa au tutawatoa mbio. Nimekupea last warning.
Na oe.
Mambo ya kutumia media ati mimi ni mlevi. Mimi ni mlevi. Afadhali mimi ni mlevi lakini wewe mdomo yako ndio mbaya.
Ambia atafute bibi.
Unatusi baba. Tusi baba tena uone. Na nilikwambia ndio ngoto piera yako siku moja hapa.